Shughuli za kuukarabati uwanja wa mchezo wa Afraha mjini Nakuru umekamilika na huenda uga huo ukapata fursa ya kuandaa baadhi ya mechi za mchuano wa CECAFA kufuatia kutokamilika kwa uwanja wa mchezo wa Moi jijini Kisumu. Baadhi ya timu zimekwisha anza kuwasili kwa dimba hilo la CECAFA.
Huku zikiwa zimesalia siku mbili kabla kung'oa nanga kwa dimba la CECAFA, huenda baadhi ya kaunti hazitaki kupitwa na kidumbwedumbwe hicho cha kanda ya Afrika Mashariki. Kaunti ya Nakuru huenda ikapata fursa ya kuandaa baadhi ya mechi baada ya uwanja wa michezo wa Moi jijini Kisumu kutokamilika kwa muda uliofaa. Duru ziliarifu KTN kuwa uwanja huo wa Afraha ulikarabatiwa kwa shilingi milioni 15.
Tunasema ni asante sana kwa gavana wetu kwa kutupatia pesa ambazo ametoa na kuweza kwa wiki 2 peke yake. Unaweza ona hii uwanja tofauti yake na Nyayo Stadium sasa ni kidogo sana.
La kushangaza ni kuwa ukarabati wa uga wa Moi jijini Kisumu ulianza zaidi ya mwaka mmoja uliopita, lakini mvutano baina ya viongozi wa eneo hilo umesitisha shughuli za ujenzi wa uwanja huo na watakosa fursa ya kuandaa dimba la CECAFA. Mwenyekiti wa FKF Sam Nyamweya mapema hii leo alizuru uwanja huo wa Afraha pamoja na maafisa wake wakuu wa FKF.
Sisi tumekagua huo uwanja leo na tumetosheka katika hali yetu ya preparedness, na hata kama inaweza anza leo this jioni, kila kitu iko tayari. Mataa tumetest inafanya kazi, kwa hivyo ile michezo itaenda mpaka jioni, itakuwa kama mchana.
Uga wa Afraha unaweza kusheheni mashabiki 10,000 na uga huo utajiunga na uwanja wa Kenyatta mjini Machakos, uga wa Nyayo na uwanja wa manispaa ya Mombasa katika kuandaa dimba hilo. Timu ya Ocean Boys kutoka Somalia waliwasili nchini jana jioni, na mataifa ya Rwanda, Sudan, Uganda, Eritrea, Burundi na Sudan Kusini ziliwasili hii leo. Victor Ogale, KTN, Utesi Ugani.